Unaishi naye. Huoni kama hicho ni kipimo kizuri cha kujua huyu ni mume sahihi au sio sahihi? Au ukimtizama hivi unaona wapi?
Yaani yule
Mm.
kwa jinsi nyumbani kwetu walivyokaa kikao, anaonekana akiambiwa inawezekana ndoa isifungwe kwa sababu
Mm. Hello. Nivumilie kidogo na kazi ya mtu mkononi. Kama nusu dakika 20, 10.
Sasa kwanza hatuelewi yeye anajijua ama hajui, na kama alikuwa anajijua, unafanyaje, unamwambukizaje mtu makusudi? Yaani mimi najijua kabisa.
Sasa ngojea. Ikitokea wewe umepona, unaolewa naye uolewe naye?
Naolewa naye, lakini inabidi yeye sasa acheki afya yake kabla hatujashiriki.
Akikataa na ushakuwa mkewe, unafanyaje?
Hiyo lazima sasa itabidi tukae na watu wazima.
Mbona kwanza ukukataa umekubali mwisho, umekataa mwisho?
Yaani itabidi tu itafutwe namna, yani maongezi ambayo
Mm.
yatamweka yeye sawa.
Kwa nini ukuyatafuta kwanza?
Fanyaje?
Hayo mazungumzo ukuyatafuta kwanza?
Sijajua sasa ndugu zangu wakubwa, lakini waliambiwa.
Ni wabinafsi ndugu zako.
Kwa nini?
Kwa nini wamemchukua tu ndugu yao wamemtafutia ufumbuzi, lakini mtu mwingine hakumtafutia ufumbuzi au hakumwambia?
Sasa yeye
Kwa sababu wewe unasema ule ni mume wako, umekusudia kufunga ndoa. Kwa nini unamficha
Yeye kwa nini kanificha kama ni mgonjwa?
kama sio yeye amekuambukiza?
Ni yeye, kwa sababu mimi sijawa na mahusiano na mtu mwingine.
Kwa nini ni yeye? Sikiliza nikwambie, vinaosababisha HIV ni vitu vitatu.
Ndiyo.
Kwanza, tatizo la ubongo ambao madhara yake yanakuja kuharibu uti wa mgongo, inasababisha antibody kuonyesha huyu mtu amereact. Kingine ni mapafu, kingine ni tumbo. Inawezekana yeye akawa hana, wewe ukawa nao. Kwa nini unasema ni yeye wakati huna uhakika? Wewe kubali ni binafsi, kwani kubali kuna ubaya gani?
Nikubali nini?
Nafsi yako kidogo haiko sawa, yaani una choyo, ubinafsi yani. Wewe na familia yako ni wabinafsi.
Mimi sina ubinafsi, ila hata yeye mwenyewe ana ubinafsi, kwani yeye atakuwa alikuwa anajua.
Lakini sasa uthibitishe, hiyo sikutabiri huko.
Hiyo ni kutabiri, kwa sababu nishai kujiuliza, nimemwambia
Alikuwa anajua, lakini una hakika kama anajua kweli? Wewe una hakika?
mimi sina uhakika, ila nilishai kumwambia kliniki za hizi hospitali za private mara nyingi watu wanaenda, hata hospitali za kawaida za serikali watu wanaenda na wenza wao.
Sasa mm mm mm
Nikamwambia, je, kwa nini hamna hata mwezi mmoja tukaenda pamoja?
mm mm
Akanijibu niko bize. Sasa bize kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9. Kuna siku nyingine kabisa, kwa sababu uvimbe ulikuwa unanisumbua, tumbo lilikuwa likiniuma, daktari aliniambia je, kimbia hospitali mara moja, sababu wewe huwezi kumeza dawa hivi hivi bila kupata tiba kwanza.
mm mm mm
Kaja kanifuata kabisa ofisini Temeke.
mm
Tunafika mpaka njia panda Makabe hapo. Hospitali iko Masana Mbezi Beach.
mm.
Twende, akanishusha. Panda tu bajaji nenda. Mimi nawahi wateja.
Kwa hiyo hicho kigezo ndo kinachofanya uamini yeye ni positive.
Hapana.
Mm. Hello. Na kazi kidogo mkononi, lakini nipo ofisini. 10 tu zinatosha. Kwa Hiyo sasa.
Lakini mimi nilikuwa mpimaji mzuri sana.
Mm,
Kama mwaka 2019 nilikuwa napenda, yani mara nyingi mamangu wakati yupo hai nilikuwa nampelekaga kliniki hapo TMJ.
mm,
Nikimpeleka kupima pale ilikuwa ni bure.
mm,
Naingia na mimi napima.
mm.
Hata 2020 huyo nimekutana naye juzi. Tuna mwaka.
Jana ulikuwa na nani?
Kipindi nilikuwa sina mtu, mimi sina tabia za kona kona. Sijui mara leo niko na Juma, sijui na nani na nani. Sasa mimi nilikuwa muoga.
Mm,
Na ndio maana hata nilipompata yeye nilimpeleka moja kwa moja nyumbani hapo, leta barua, fanya process.
mm. Processes zimekamilika.
Zimekamilika, ametoa kila kitu.
Kwa hiyo bwabwa lini?
Mwezi wa 10,
Mwezi wa 10,
mwisho wa mwezi.
mwisho wa mwezi. Mm-hmm. Ndoa inafungiwa wapi?
Kanisani.
Kanisa gani?
KKKT lipo kule kule Mbezi.
Lakini kanisa si wana mambo ya kupima au siku hizi hamna hiyo?
Sijajua mi process za ndoa, sijui kanisa kwa sababu ya KKKT mimi Mkatoliki.
Na kwa hiyo utafunga ndoa kwa kanisa la kwao, sio la kwako.
Kanisa hilo hela kwao.
Mm-hmm. Kwa nini sio la kwako? Sio la kwake?
Si unamfuata mwanaume, angekuwa Muislamu tena ningebadilisha.
Ishakuwa shehe sasa.
So ukimpenda mtu si unafuata.
Una shift sio?
Hivi katika zile dawa kimoja kikiisha unaendelea.
Lazima viende vyote. Lakini katika research zangu, katika mahojiano nahoji sana, wanawake wengi wana roho za hatari sana. Yaani wanawake wengi wanawaficha waume zao.
Si wanaume.
Hapana.
Basi angesema kama yeye angekuwa somo, angekuwa mwongeaji angesema.
Sio mwongeaji.
Angesema mimi bwana na 1 2 3, je, unanikubali na hali yangu? Mtu aseme ndio au hapana.
Hapana.
Yeye akaamua kujificha.
Kwa nini hamkupima kabla?
Sijui hata ilitokea nini.
Haujui hata ilitokea nini.
Ndio mtu labda
Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
sio wiki ya 4.
Wiki ya 4.
Sababu ile wiki ya kwanza nikaja wiki ya pili nikapima, si ndio nikaja Jumanne yake.
Sasa mimi nakupa miezi 3. Mimi na wewe tuonane baada ya miezi 3. Miezi 3 ikiwa ninayaona hapa yapo hivyo, basi mimi nitoka tumeagana. Si nitakutambua.
Kwani hapo yakoje?
Subiri, mbona una haraka? Sio kwambia tatizo.
Unanipa matumaini.
Kwa hiyo sasa ukimaliza idozi kutumia mara moja tu dawa asubuhi. Mimi si ndo kutambua kama mgonjwa. Tumia asubuhi kwa muda wa miezi 3.
Zote.
Zote. Chamin 9 moja, 49 saa 2, 45 saa 3.
Ndio.
Alafu tutapima. Tukipima tutatafuta njia ya kufanya kama itatokea positive, lakini kwa dakika nilizopima hizi sidhani tena kama ugonjwa. Sasa ni namna wewe kukutana na mumeo, sijui mtakutanaje wakati mmoja ni mzima, mmoja hana uhakika na afya yake.
Mgonjwa.
Sasa lazima mkae, lazima ukweli uwe wazi. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukweli. Ukweli unamweka mtu huru.
Ndio, ukweli lazima, ukweli unamweka mtu huru.
Lakini ukiwa muongo utakwama tu, kwa sababu uongo hauna baraka yote.
Hauna baraka kabisa.
Ni bora kama mkishafunga ndoa, kwa sababu kweli unajua watu wengi kusema namuoa mtu ambaye ameathirika ni wachache.
Sana.
Wachache. Kwa hiyo ndoa ikishapita mtatumia hekima, kama zenu hazifai tutatafuta hekima za watu ili nyumbani kuwe na amani na maisha mengine yaendelee.
Ndio. Endelee.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu.